Vijana twataka kushika dini, kwa kweli hakika hilo yakini, na twafurahika.
Asalamu alaikum. Hali zenu? Maji yako tayari? Yatoka maji, mbona siyaoni?
Yatoka maji.
Ni matamu.
Kama maziwa.
Matamu. Oh, mashallah. Waitwaje mtaa? Bagamoyo.
Bagamoyo.
Bismillah. Kina baba tuje upande huo huko. Kina baba.
Kina baba. Omari njoni huku bwana.
Bismillah. Njoni huko. Njoni huko. Vijana tuje huko.
Watu na maji yao.
Utosha baadaye mtakunwa baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Bagamoyo katika eneo la Likoni, na tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, kisima ambacho kimesimamiwa na ndugu yetu kutoka German, Khalid Abdurrahman. Yeye ametaka kuchimbiwa kisima hiki hapa kwa minajili thawabu zake zimfikie babake na mamake. Bi maana kisima hiki amekichimba kwa sababu ya mamake na babake, na hii ni ishara kuonesha kwamba huyu kijana ambaye ameweza kuchimba kisima hiki ni kijana mwema. Na haya sikuyasema mimi, ndugu zangu watazamaji wapendwa, bali ameyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu amali zake zote hukatika. Ikiwa ni kuswali hawezi tena kuswali kule kaburini, ikiwa kutoa zaka hawezi tena kutoa zaka, ikiwa kuchimba kisima hawezi tena kulifanya hilo kule, isipokuwa kuna amali tatu ambazo huwa ni zenye kuendelea hata kama mtu amefariki yuko kaburini. Sadaqatin jaria, amali ya kwanza ni ile amali ambayo aliitenda mwenyewe, labda alichimba kisima, alijenga msikiti, alipeleka misahafu msikitini. Sasa zile thawabu huwa zikimfikia maiti kama yule au mwanadamu kama yule ambaye amefariki. Au ilmin yuntafau bihi, au ni ustadhi alisomesha akaelimisha watoto, basi wale watoto kila wakilimisha wengine au kila wakifanyia kazi ile elimu, thawabu zile zinamfikia mwalimu yule ambaye amefariki katika ile kaburi. Au waladin salihin, au kijana mwema, yani mtu akafariki akaacha mwana mwema, mwana yule akawa anamwombea dua yule baba yake ambaye amefariki. Au waladin salihin yad'u lahu. Na miongoni mwa kumwombea dua mtu baba yake akiwa amefariki ni kumwekea yani sadaqatul jaria kama hii, ambapo kwamba kila thawabu zikipatikana hapa lazima zitaenda kwa wazazi wawili kama hawa, kwa sababu nia yake huyu kijana ni kuwa thawabu zile zimfikie nani? Zimfikie baba yake. Kwa hivyo tumpongeza ndugu yetu Khalid Abdurrahman kwa kitendo kizuri hiki ambacho kwamba yafaa sote tukiiga kitendo kama hiki. Watoto wetu mtakapokuwa wakubwa, Mwenyezi Mungu amewapa kazi, muwasaidie wazazi wenu wakiwa hai, sawa? Muwasaidie wazazi wenu wakiwa hai, na ikiwa bahati mbaya mmewakosa, msikose kuwafanyia, kuwaombea dua na kuwafanyia sadaka jaria, sawa? Bismillah.
Kuna yule mama yetu kwa Mama Sauti.
Mama Sauti, nataka sauti yako, au huwezi hapo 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 kwa huwezi kuinuka. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ni sisi wakazi wa Bagamoyo tuliokuwa twatamani siku nyingi Mwenyezi Mungu antujalia, antutakabalia, tunampata mfadhili wetu, na sisi wajibu wetu ni kuregesha shukurani. Siwezi kusema mengi kwa sababu shekhe wangu hapa ashamaliza kila kitu, lakini sisi twatoa shukrani za dhati kwako mfadhili wetu. Mwenyezi Mungu akuweke, akubariki, akupe moyo wa huruma, usaidie Waislamu wengine.
Mungu atakupa kitabu chako kwa mkono wa kulia insha Allah. Jazakallahu khairi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna watu wengine pia wanadhiki kama hizi sisi tulizonazo. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu, unao pia uwatekelezee kama sisi ulivyotutekelezea inshallah.
Mama yetu akisema kuwa kuna watu wengine wanadhiki kama hizi, ni kama walivyosema wenzake kina mama wakati tulipokuwa tuanzisha mradi kama huu, ya kuwa kuna kijiji kingine ambacho kwamba kiko karibu hapa, na haya anazungumza na wale wahusika na mradi kama huu, familia ya huyu ambaye ameweza kuchimba kisima kama hiki, ambao wako nyuma ya kamera hawataki kuonekana. Tuwaambia kuna kijiji kingine ambacho kwamba chahitaji maji kama namna walivyokuwa watu wa kijiji hiki wahitajia maji. Kwa hivyo inshallah wamesikia, Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu waweze kulifanya jambo la kheri hili huko kama walivyolifanya hapa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hatutosahau kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao wako katika jahazi hili la kuweza kusaidia jamii kupitia miradi mbalimbali, miradi ya kujenga msikiti, miradi ya kujenga madaris, miradi ya kusaidia mayatima, miradi ya kusaidia wajane, miradi ya kuchimba visima na miradi yote ile ambayo kwamba tuungana nao pamoja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum, na miradi yote ile ambayo tuungana na wao pamoja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana ndio tuko maziwa.
Na kina mama pia watapata maziwa.
Inshallah.
Moja moja, sio?
Inshallah. Shika, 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 shika.
Moja moja.
Shika, watapata, wapatie. Bismillah. Chukua, kisha kuchukua ondoka, kisha kuchukua ondoka, patie, patie, patie. Wapatie, patie. Kina mama tutawapa yale mabox. Bismillah.
Kina mama hawasije wapeleke kule.
Wasije hapa. Wapelekee tu pale. Wapelekee tu, wapelekee. Wapelekee. Naam? Tosha. Shika, wapelekee kina mama, wapelekee kina mama kule. Wapelekee. Hapo na nasema hizi zimezidi, hata tuziregeshe. Kuna na msikitini nasema wazazi pia wahitaji.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.